Wakizungumza katika ziara ya kujifunza kwa vitendo huko Shirika la Utangazaji Zanzibar Mnazi Mmoja, ikiwa ni maadhimisho ya Siku ya Uhuru wa Vyombo vya Habari Duniani, wamesema hatua hiyo itasaidia shughuli za maendeleo kufanyika kwa utulivu. Wamesema kujifunza kwa vitendo kunasaidia kuongeza uzoefu na kujua njia bora ya utendaji katika tasnia ya habari.
Mimi niwaombe tu kwa wanafunzi ama wale ambao hawajajiunga na vyuo mbalimbali vya kusomea uandishi wa habari, mimi naomba wajitokeze sana, kwa sababu sasa hivi dunia sasa hizi tumeona mabadiliko makubwa katika tasnia hii ya habari.
Hii itakuwa na manufaa makubwa sana kwa wanafunzi kutokana na ukweli kwamba kule madarasani mara nyingi huwa tunasoma theories, lakini hapa tutakuja kupata kitu halisi, practical, jinsi gani television inafanya shughuli zake.
Mkurugenzi rasilimali watu wa Shirika la Utangazaji Zanzibar, Salum Suleiman Jecha, amesema ziara ya wanafunzi hao inaonyesha ukubwa wa ZBC nchini na kufahamisha kuwa ziara hiyo itaongeza ufanisi kwa wanafunzi hao.
Washauri vijana kama wanafunzi wapige kazi, wajibidishe zaidi katika kuhakikisha kwamba wanajifunza tasnia hii ya habari, ili manake wawe wa sehemu ya kuipromote jamii yao, lakini pia na taifa lao, pia na serikali yao, kwa sababu leo wao ni wanafunzi, lakini kesho na kesho kutwa watakuja hapa, watakuwa watumishi katika shirika hili. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kutengeneza nguvu ya kitaaluma, nguvu ya uwezo wa fikra katika jambo hili la habari.
Akizungumzia Siku ya Uhuru wa Vyombo vya Habari, mkurugenzi huyo amesema waandishi wa habari wana wajibu wa kujikita katika kufanya tafiti ili kuibua mambo mbalimbali ya maendeleo kwa taifa.
Pamoja na kwamba leo tunaadhimisha siku ya uhuru wa vyombo vya habari kwa wanafunzi hawa, kitu kikubwa ambacho nawashauri ni kuhakikisha kwamba wanajifunza kwa bidii, lakini pia wawe wanafanya tafiti mbalimbali.
Ziara ya wanafunzi wa SUZA ina lengo la kuunga mkono Siku ya Uhuru wa Vyombo vya Habari Duniani iliyoasisiwa mwaka 1993 na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Muntari Ngoma, ZBC.